Shalom. Mungu akubariki tena kwa kuwa mahali hapa kujifunza, kwa sababu ni mwaka wa mamlaka na nguvu na utukufu uliofunuliwa. Ni lazima uiteke hatima yako, lazima uiteke hatima yako. Tunapokuwa tunajifunza, tunapata ufahamu na maarifa ya kuiteka hatima. Leo ninataka tujifunze jambo moja, tukianzia kitabu cha Marko sura ya 12, tutasoma mstari wa 14 mpaka wa 17. Biblia inasema, hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Mstari wa 15, tumpe tusimpe? Naye akijua unafiki wao akawaambia, mbona mmenijaribu? Nileteeni dinari niione. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakamstaajabia sana. Ninataka tuangalie jambo moja hapa, kwa sababu mara nyingi maandiko yametumiwa visivyo. Watu wanatumia andiko hili kana kwamba Yesu alikuwa akihamasisha watu kulipa kodi. Kama alikuwa anahamasisha watu kulipa kodi ili Kaisari mpeni yaliyo ya Kaisari na Mungu mpeni ya Mungu, hili neno Mungu limeingiaje hapa wakati watu walikuwa wamemuuliza swala la kulipa kodi? Ninataka uanze kufahamu kama tulivyokwisha kufundisha hapo nyuma, Yesu anaitambua mamlaka, anatambua mfumo, kwamba uko mfumo unaoendesha maisha ya watu hapa duniani. Ziko mamlaka zinazoendesha maisha ya watu hapa duniani. Kama tukirudi tena nyuma katika Mathayo sura ya 4, wakati mjaribu anamjaribu Yesu, hebu angalia kitu anachokisema huyu mjaribu katika mstari kuanzia wa 9. Anasema, akamwambia, haya yote nitakupa ukiniangukia kunisujudia. Hapa baada ya kwamba huyu mjaribu amemwonyesha Yesu milki zote, mali zote, fahari zote, anamwambia ukianguka kunisujudia, hivi vyote nitakupa. Sasa Yesu anaongea nini katika hii Marko tuliyosoma? Anatufumbua macho kwamba hapa duniani kuna watu wana nguvu, kuna watu wana milki, kuna watu wana uhalali wa kuvimiliki vitu fulani fulani. Ndio maana ikiwa unataka kufanikiwa, lazima utashurutishwa kusujudu chini ya utawala fulani. Wako watu wameuza nafsi zao, wamemwabudu shetani kwa kujitolea kabisa, Ili wamiliki nguvu, wamiliki utajiri, wamiliki mali. Unapoona mataifa makubwa yana nguvu, iko siri nyuma ya nguvu zao. Unapoona mfanyabiashara mkubwa ana nguvu, iko nyuma siri imejificha juu ya hiyo nguvu yake. Sasa unapoota ndoto za kufanikiwa, hatima yako ni kufanikiwa, yes, lakini unayo nguvu gani nyuma yake? Yesu anasema anayetaka kumpa Kaisari ampe ya Kaisari, lakini ya Mungu nayo apewe Mungu. Mungu ametupa mamlaka ya kutawala, mamlaka ya kumiliki, mamlaka. Lakini hiyo mamlaka ni endapo tu mtu ataamua kujishurutisha chini ya Mungu kikamilifu. Kwa sababu hapa duniani hakuna mtu anayetakiwa kukaa katikati vuguvugu na akafanikiwa. Kwa tunapozungumzia kuiteka hatima yako, tunamaanisha ujisalimishe kikamilifu kwa Mungu, kwa sababu la sivyo mfumo wa dunia utakukataa. Ndio maana watu wengi wanafanya kazi kwa bidii, wanafanya kazi kwa kujituma, lakini mfumo wa dunia umewakataa. Mahali pengine Biblia inasema mnalima sana lakini mnavuna kidogo, mnahifadhi sana lakini mifuko yenu imetoboka. Watu wanafanya kazi kwa bidii, wanahangaika sana, lakini mifumo imewakataa. Kufanikiwa ni kuteka, na Biblia imesema hawezi mtu kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuiteka mali yake ikiwa hajamfunga bado yule mtu mwenye nguvu. Unapoongelea kuiteka hatima yako, unazungumza kuwa na nguvu ya kiroho ili kwamba umteke adui ambaye amekuchelewesha kufikia malengo yako. Ninachotaka kukukumbusha na kukusisitiza ni kwamba dunia inaendeshwa na mfumo, na huo mfumo ili uushinde lazima uwe na Mungu kikamilifu. Katika maombi haya, hebu jitahidi Mungu alifunue kusudi la uwepo wako, na huyu Mungu awe ndani yako kikamilifu ili uteke hatima yako. Kwa namna gani utalijua kusudi lako la uwepo hapa duniani? Ni kwa kuwa na Roho Mtakatifu, lakini pili, kwa kulisoma neno. Mungu atafunua yale makusudi ya uwepo wako hapa duniani. Mungu akubariki sana.